Haujambo mpenzi msikilizaji unayefuatilia kazi zangu mbalimbali za uchambuzi wa literature in English pamoja na English language. Kwa majina naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, ni mwalimu wa fasihi ya Kiingereza. Mpenzi msikilizaji, leo napenda kukuletea shairi pendwa linalofahamika kwa jina la Partisan, yaani mwanajeshi maana yake. Mwandishi yeye hajulikani kwa jina, yaani tunaita ni anonymous, yaani mwandishi jina lake halijulikani. Mpenzi msikilizaji, hili shairi linajaribu kuongelea mwanajeshi ambaye yeye anapenda kuwaunganisha wenzake, yaani wanajeshi wenzake juu ya kuungana kupigania uhuru wao, masuala ya unyanyasaji yanayoendelea ndani ya nchi yao. Ndio maana mwandishi akaamua kuvaa uhusika kama mwanajeshi ambaye yeye anajaribu kupambana kuwaunganisha wale wanajeshi wenzake waungane kwa pamoja ili wapiganie taifa lao, waondoe masuala ya unyanyasaji, waondoe masuala ya dhuluma, waondoe hali ya migogoro yoyote katika nchi yao. Ndio maana akaamua kuongea kwa ajili ya wenzake ili waweze kuungana na kulipigania taifa lao. Kama nilivyokuambia, mwandishi wa hili shairi hana jina, yaani tunaita anonymous. Napenda usikilize hili shairi lililoandikwa na anonymous, yaani jina lake halifahamiki. Sikiliza shairi nasema hivi: Leave your spade, your hammer and your pen, companion in the forest heart rise up with your spear, your knife and your gun. Forward in our fight, with weapons and with courage heart. All your people have risen up. They have but one Lord, freedom. There is no prison, no torture, and no death which make us fear. Our people is your strength, and what we seek is their progress and their joy. By the light of our part, stand firm in our struggle. On the plain, in the paved field, in the city, in the forest, heart stand firm. We are one, one force, one future in our land. Give your life, brother, for the victory of our people's freedom. Tomorrow is liberate. Your son will enjoy the fruit of our fight. Let us, companions, let us march to freedom, to progress. Mpenzi msikilizaji, kama ulivyoweza kusikiliza hii shairi la mwandishi ambaye tunaambiwa jina lake halifahamiki, yaani mwandishi au spika, mwongeaji ndani ya hili shairi inaonekana ni mwanajeshi anayesimama kwa ajili ya kuwaunganisha wenzake wasimame, waungane kwa pamoja ili waweze kupigania taifa lao, waweze kuungana ili waweze kujenga mazingira ya kizazi kijacho ili kiweze kuenjoy maisha kwa ufasaha. So, a partisan is a soldier or a member of a group that secretly fight against soldiers who are controlling their country. Partsans' Song is a song of freedom written by anonymous poet that describes the movement of the partisans in fighting for their land. The poet spread awareness among the partisans to unite, take up arms and sacrifice their lives fighting against the oppressor. The war is not expected to end until freedom is attained and its fruit enjoyed by all. Mpenzi msikilizaji, kama nilivyosema mwanzoni, shairi inaitwa Partsans' Song, yani wimbo wa wanajeshi, yani au wapiganaji wa uhuru. Tunaambiwa kwamba partisan huyu ni mwanajeshi au ni mwanajumuiya wa grupu fulani linalopigania uhuru, hasasa katika nchi ambayo yenyewe iko kwenye migogoro ya kiardhi.
Wanapigania ili ardhi yao iweze kuwa salama, na pia wanapigania uhuru. Ndio maana mwandishi anaamua kuwaweka aware hawa watu wanaonyanyaswa waamke, ili waweze kutengeneza mazingira kwa ajili ya kizazi kijacho. Kwa hiyo inaonekana hili shairi ni shairi ambalo limeandikwa kipindi cha kupigania uhuru. Ndio maana mwandishi kaweka mazingira haya. Hebu tuangalie dhamira zinazopatikana ndani ya hili shairi. Kuna baadhi ya dhamira zinazopatikana, kwa mfano kuna colonial torture and oppression. Hiyo ni dhamira tunaoipata ndani ya hili shairi. Dhamira nyingine tunaipata armed struggle, na dhamira nyingine tunaipata unity and solidarity, na dhamira nyingine tunaoipata sacrifice and courage, na dhamira nyingine tunaoipata optimism and hopes, na dhamira nyingine tunaoipata ni kama awareness. Hebu tuangalie kivipi colonial torture and oppression imeonyeshwa na huyu mwandishi. The Partisans have come to realize that they are subjected to colonial torture and oppression. Tunaambiwa kwamba katika ndani ya ubeti au stanza, persona au speaker anasema kwamba there is no prison, no torture and no death, kwamba kunaona kuna hali ya unyanyasaji unaoendelea juu ya wakoloni ambao wanaoitawala nchi fulani. Ndio maana akaamua huyu mwanajeshi au speaker kuamka ili kuamsha wenzake kwamba waweze kuamka kupigania masuala ya unyanyasaji ndani ya nchi yao. Ndio maana anasema kwamba there is no prison, no torture and no death which make us fear. Dhamira nyingine ya pili inaitwa armed struggle, yaani mapambano ya kijeshi. In the struggle for freedom, sometimes it is mandatory to use armed struggle. This is used where the oppressor have firm established themselves and developed deeper roots difficult uproot. Tunaambiwa na huyu speaker, yani mwanajeshi, katika ubeti au stanza zifuatazo anasema kwamba leave your spade, your hammer and your pen, companion in the forest here, rise up with your spear, your knife and your gun. Tunaona kwamba hili shairi limeandikwa kwa ni mwanajeshi ambaye anawaambia wanajeshi wenzake wabebe silaha zao, visu vyao, bunduki zao, kila kitu, silaha yoyote, mikuki, ili waende kwenye mapigano kupigania nchi yao. Dhamira nyingine ya tatu inaitwa unity and solidarity. United we stand, divided we fall. The poet seemed to believe that for any struggle to be successful and yield the anticipated fruit, then unity is not an option, it is necessary. Tuambiwa kwamba kuna hali ya umoja, Umoja masuala ya upendo, kwamba unaonekana huu ni mzalendo, ni mwanajeshi ambaye mara zote wanajeshi wanakuwa ni wazalendo. Tunaambiwa katika ubeti anasema kwamba we are one, one force, one future in our land. Kwa lazima tuungane ili tuweze kupigania haki zetu. Dhamira nyingine ya nne inaitwa sacrifice and courage, yaani mapambano, kujitoa mhanga kwa ajili ya taifa lako. Sacrifice is very important in any struggle. Some member of the society have to lose their lives for others to survive. Many freedom fighters lost their life in the battlefield and at the war front so that their fellow countrymen and the generation to come may live in colonial free countries. Tunaambiwa kwamba huyu mwanajeshi kaamua kujitoa mhanga kwa ajili ya wengine, ndio maana anasema kwamba anapigania kwa ajili ya kizazi kijacho ili kiweze kuishi kwa usalama. Ndio maana ndani ya shairi anasema kwamba there is no prison, no torture and no death which make us fear, kwamba hakuna haja ya sisi kuogopa, acha tusonge mbele tupiganie future ya watoto wetu au kizazi chetu. Tuangalie dhamira ya mwisho inaitwa optimism and hopes, yaani matumaini. Mwandishi anajaribu, speaker anajaribu kutupa matumaini ya kile anachokipigania. Ndio maana anasema kwamba give your life brother for the victory of our people's freedom. Kwa anatupa hali ya matumaini. Na mwisho anasema kwamba tomorrow is liberate, your son will enjoy the fruit of our fighting. Kwa anatupa hali ya tumaini kwamba tupiganie kwa ajili ya watoto wetu ili waweze kuenjoy. Hebu tuangalie kwamba kuna wengine wanaweza kauliza kwamba hili shairi linahusiana na nini eh? The poem is about a partisan who tries to pursue his fellow oppressed in the society to live their normal activity, join hands, take up arms and go for the war of liberation of their land. He hopes that their Struggle won't be in vain, but at the end the victory will be theirs. If not so, at least their children will enjoy the fruit of their fighting. Shairi linajaribu linamuongelea mwanajeshi anayejaribu kuwaunganisha wenzake, wanajeshi wenzake, ili waungane kupigania taifa lao, ili baadaye waweze kupata matunda mazuri na kuenjoy utawala ujao. Kuna mwingine anaweza kuuliza kwamba hili shairi ni aina gani ya shairi? What is the type of the poem is this? Is a modern poem or lyric poems, as it has no regular rhyme scheme. There are variations in the number and length of verses per stanza, but it is short with strong feeling of an individual to the reader. Hii shairi tunaita ni aina ya shairi inaita ni lyric poem, au tunaweza kuita kwa namna nyingine ni modern poem, ni shairi la kisasa ambalo lenyewe halijafuata ulali na mizani wa uandishi wa shairi. Ndio maana mwandishi amejaribu kulipangilia kwa namna, kwa hiyo tunaweza kusema ni irregular rhymes, kwa hiyo halijapangiliwa vizuri. Kuna mwingine anaweza kuuliza kwamba tone ya speaker au ya shairi lenyewe ikoje? The tone is optimism through the poem. He is optimistic that if the unity take courage, fight together, then very soon they will enjoy their freedom. Ndio maana anasema kwamba tomorrow is a liberty, kwamba ukiangalia hali au hali ya huyu mwandishi au speaker mwenyewe yuko hali ya matumaini. Kwa ndio maana anaongea kuna matumaini kwamba akiungana lazima wataweza kupata mafanikio baadaye. Ndio maana kuna hali tunapata hali ya mwandishi au speaker mwenyewe yuko hali ya matumaini, yani optimism. Kuna mwingine anaweza kuuliza kwamba who is speaking in the poem, how do you know, kwamba anayeongea kwenye shairi ni nani na utamjuaje? The persona of speaker in the poem is a freedom fighter who tried to persuade others in the society to join him in the fight for the freedom of their land. This is due to what he said in the last stanza: let us companions, let us march to freedom, to progress. Mtu anayeongea kwenye ndani ya shairi ni kama nilivyosema, ni mwanajeshi, yani ni freedom fighter, mpambanaji anayejaribu kuwaunganisha wenzake ili waweze kuungana kupigania uhuru wao. Hebu tuangalie tamathali za semi, yani figure of speech au language used in this poem. Since the person seemed to address the common people in his society, the poet has used very simple and straightforward language, easy to understand and get the message intended for them. Figure of speech are also used to pass intended message across. Lugha iliyotumika kwenye shairi ni rahisi, na pia mwandishi kajaribu kutumia figure of speech kama zifuatazo. Kuna symbolism. Hii tunaipata ni categories ya poetic devices inaitwa sense devices. Hebu tuangalie sense devices zinazopatikana ndani ya hii shairi. Ya kwanza tumeona kwamba ni symbolism. Symbolism kama zifuatazo, kuna hammer and spade. Hammer and spade hizi zina symbolize normal manual workers, kwamba hizi ni vifaa ambavyo ni vya kawaida sana. Pens stand to the intellectual workers, kwamba kuna kalamu imetumika ndani, inaonyesha kwamba inasimama kuwawakilisha wale wafanyakazi wale wasomi, yani educated elite, wale wasomi wasimame na kwa ajili ya kupigania taifa lao. Symbolism nyingine iliyotumika humu ndani ya hili shairi, kuna spear, knife, gun ina symbolize armed struggle for freedom, kwamba hizi ni silaha za kijeshi ambazo zinapigania taifa. Tuangalie nyingine, sense devices nyingine inaitwa metaphor. Ambapo kwa mfano iliyotumika metaphor ya hili shairi, our people is our strength. Our people is our strength. Yaani kwamba hii metaphor imetumika ni ipi ambayo inatumia hizi imetumia our people is our strength, kwamba watu wamecompare kwamba watu wenyewe ndio nguvu yenyewe. Tuangalie sense devices nyingine inaitwa personification iliyotumika ndani ya hii shairi, inasema kwamba the light of our party stand firm in our struggle. Hii ni personification. The light, kwamba mwanga umepewa sifa kama anayofanya binadamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanga huwezi ukafanya kitu kama hicho tunachoambiwa. The light of our party stand firm in our struggle, kama ilivyoonyeshwa. Hebu tuangalie sound devices zilizotumika ndani ya hili shairi. Kwa mfano, sound devices zilizotumika, kuna alliteration imeonyeshwa, yani zile consonant zinazoonyeshwa ndani ya shairi. Kuna forward in our fight, yani consonant F, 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 forward in our fight, forward na fight. Nyingine ni consonant W, with weapon and with courage hard, with weapons with. Nyingine inaitwa anaphora. Tuna let us companion, let us companion, Let us march freedom to progress, there is no prison, no torture. Ko let us hizo tunaita ni anaphora. Pia hebu tuangalie devices nyingine inaitwa parallelism. Yani hii tunaweza ni structure devices inaitwa parallelism. Leave your spade, leave your spade, your hammer and your pen companion. Yani kuna parallel ya maneno yanafuatana. Leave your spade, your hammer and your pen companion in the forest, heart lies up with your spear, your knife and your gun. Hiyo tunaita ni parallelism. Mpenzi msikilizaji, hebu tuangalie message zilizoonyeshwa au tunazozipata ndani ya hii shairi. Kuna unity, itakuwa tuungane. Unity ni jambo la msingi katika mafanikio. Sacrifice is very important in any struggle, kwamba kujitoa mhanga ndo unaweza ukapata amani. We must fight against all forms of injustice, oppression and torture. Hebu tuangalie kipengele cha mwisho, relevance. Tuangalie relevance ya hili shairi na nchi yetu Tanzania. The poem is very relevant to Tanzania today because we still experience the torture and oppression from the ruling class, especially through the government organs like police and the prison. Unity and solidarity are still necessary tools for any struggle. Tukiangalia hili shairi linahusiana na maisha yetu tunayoishi. Ndio maana kuna watu wapo wanaojitoa mhanga kwa ajili ya taifa letu. Wanajitoa mhanga kwa ajili ya taifa letu. Kwa mfano ukiangalia rais wetu kipenzi hayati John Pombe Magufuli alijitoa kwa ajili ya taifa letu, akaamua kujitoa kwa mhanga wote ili aweze kuisaidia, na mwisho wa siku tukaweza kupata matunda sahihi kwamba hataki nchi yake iweze kunyanyaswa. Ndio maana alisimama imara. Kuna watu wanaungana kwa pamoja ili waweze kupigania masuala ya unyanyasaji ndani ya nchi yao. Hapa ndo nimeweza kufika tamati ya uchambuzi wa hili shairi. Kwa majina naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, The Manju of Literature from Shinyanga Nindo Lyabusalu Mwajiji, ndo nilikozaliwa mwaka 1997. Napenda nikwambie kwamba usubscribe, ulike na kushare chini ya hii video ya kwangu. Mimi ndo Teacher Kaligo Dotto Njige, The Manju of Literature, kwa yule ambaye unifahamu. Kwa maswali unaweza ukauliza kile unachouliza au kile ambacho hujaelewa. Pia unaweza ukanipata kwa namba ifuatayo: 0676861579, au namba nyingine unaweza ukanipata 0769416782. Nasema kwaherini. Asante sana, asante kwa kusikiliza.